Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bwana, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaarifu umma kwamba klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya miundombinu na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo, bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, lakini pia Simba headquarter, na kwa kazi aliyofanyia klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Julai 28 mwaka 2021. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo inatoka ndani ya klabu ya Simba kimhusisha Ezekiel Kamwaga kwa mikoba ya aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ambaye ametolewa kwenye klabu hiyo kutokana na mambo ambayo wameeleza hapo awali. Lakini nimefanikiwa kupita kwenye baadhi ya kurasa tofauti tofauti za Instagram kwa baadhi ya wadau wa soka na wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Lakini mhusika wa kwanza alikuwa ni Farhan Kihamu ambaye naye ameweza kuposti kwenye kurasa wake wa Instagram kwamba mojawapo ya misingi mizuri ya taaluma ya habari ni msimamo wako. Usiwe mtu wa kuhamahama mada. Kama uliona Haji amekosea na alipaswa kuondoka, basi shikilia hapo. Kama uliona Haji anastahili kuendelea, basi shikilia hapo. Kuhama hama mada haifai, ndio msingi wa taaluma yoyote. Ukiambiwa japo la kipumbavu nawe ukalikubali, basi aliyekwambia atakudharau. Huyo ni Farhan Kihamu Junior akiwa anaeleza kutokana na kile ambacho kimetokea kwa upande wa Haji Manara. Lakini muda huo Ahmed Ali naye ameposti ya kwamba inawezekana wakahukumu kwa mwisho mbaya, lakini mwanzo wako je? Kila mmoja anakubali na anakumbuka kuwa alikuwa na wakati mzuri kazini. Mengine yanabaki kuwa mapungufu ya kibinadamu ambayo kila mtu ana yake. Uliibeba Simba mgongoni katika nyakati ngumu hadi nyakati za furaha. Ni wewe ndo uliyebeba TV ya Chogo ukaja nayo Msimbazi ukionesha kuwa mnaonewa na TFF. Kumbe ukweli ulikuwa unaujua, hamkuwa na timu ya ubingwa, lakini ulisema vile ili kuwatuliza mashabiki wenu. Kuna nyakati ulifungiwa kwa sababu ya kuisemea Simba. Kuna wakati uligombana na watu kwa ajili ya kuitetea Simba. Hapo ndo shida ilipoanzia. Ulifanya kazi Simba kishabiki na sio professional. Uliibeba Simba kama yako, ukasahau kuwa wewe ni mwajiriwa. Wataalamu wanasema ipende kazi yako, sio kampuni. Kazi yako itadumu nayo milele, ila kampuni mtaachana muda ukifika. Hata hivyo, hakuna wa kulaumu kwa hilo, kwani kila mmoja anajua unaipenda Simba na huwa unazidiwa na hasira au furaha, ndo maana hujali chochote zaidi ya maslahi ya Simba. Yote kwa yote, umefanya kazi kubwa na ya kukumbukwa, na hilo ndo muhimu. Tunashukuru. Naikumbuka slogan yako ya kwanza, This is Simba. Hii ndo ilianza kuondoa unyonge kwa wanasimba. Kitu nina uhakika kuwa Bugatti haiwezi kuwa IST. Ufalme wa ukubwa wako utasalia pale pale. Heli de la Boss Haji Manara ameweka na hashtag pale kumtagi Haji Manara. Karibu brother Kamwaga, siku hizi ofisi ziko Posta, sio pale Msimbazi. Na hiyo ndiyo posti yake Ahmed Ali akizungumzia kuhusiana na hilo swala la Haji Manara. Lakini kwa upande wake George Ambangile naye ameweza kuposti kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, huku akimtakia kila laheri Haji Manara. Na hiyo ndio story ambayo inamhusu Haji Manara ambaye ametolewa kwenye kitengo cha uafisa habari ndani ya klabu ya Simba kama ilivyo ada, ambapo Ezekiel Kamwaga amechukua nafasi hiyo. Wakati huo, wakati taarifa hizo zinatolewa ndani ya klabu ya Simba, ndio hivyo. Nakumbuka hapo nyuma kulitokea sitofahamu ya hapa na pale kutokana na Haji Manara kuonekana wa kuleta sitofahamu kati yake na CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez. Lakini kwa upande wake Haji Manara yeye ameposti kama ifuatavyo, nami nasoma kama ambavyo ameposti Haji Manara baada ya taarifa hiyo kutoka, ambapo bwana Haji Manara ndo hivyo tena, mambo yamekuwa magumu, ila na imani kubwa kwa sababu kila ambacho amekifanya ndani ya klabu ya Simba atakumbukwa kwa mengi zaidi, atakumbukwa kwa makubwa ambayo ameyafanya, atakumbukwa kwa mazuri ambayo ameifanyia Simba. Lakini yeye akiwa ameweka picha yake pale ambayo ana begi kama ilivyo kawaida, ameandika katika ukurasa wake wa Instagram akiandika hivi: kila tunapomaliza mechi yoyote ile ya Simba, neno langu la kwanza baada ya matokeo yoyote yale ilikuwa ni alhamdulillah, maana yake nashukuru. Kwa wanaofuatilia peji hii wanatambua hilo kwangu, neno hili ndiyo msamiati ninaotumia mara nyingi zaidi na hufanya hivi kwa kila jambo, liwe jema au baya. Yes, neno langu ni moja tu, alhamdulillah. Na hiyo nayo ndio maneno yake Haji Manara kwa kile ambacho amekiposti kutokana na kile ambacho kimetokea. Wakati huo Baraka Addison Mpenja naye ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema nadhani wanasimba hawakudai chochote, akawa yani amemtagi Haji Manara, ukiacha mapungufu ya kibinadamu ambayo kila mwanadamu anayo, ametoa jasho jingi kuisemea Simba. Hakika Haji Manara umeipigania sana klabu yako katika nafasi ya msemaji. All the best katika shughuli zako nyingine. Mwana Simba, mpe neno moja la kumuaga aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo. Huyo ndio Baraka Addison Mpenja akiandika chochote kuhusiana na Haji Manara akiwa ameweka picha yake, na kama ilivyo kawaida komenti mbalimbali watu wana comment, lakini nikwambie tu kwamba hiyo ndio story ambayo inamhusu Haji Manara ambapo nikupitisha katika vipengele tofauti tofauti. Nikwambie tu jina langu naitwa Almanus Mwasengo, usisahau kusubscribe, like na comment. Pia unaweza kunifollow pale Instagram, tumia @Almanus. So mbaya. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.